Kuwa swali hili ndio mimi nimeliomba ili nipate kuwajuza wenzangu, mabinti wenzangu, ili mjue wapi pa kuanzia, kwa sababu confidence kwenye uongozi ni jambo la muhimu sana. Confidence yangu mimi inatoka moyoni mwangu, kwa sababu nataka kuibadilisha nchi yangu. Kwa hivyo ukiwa unaogopa kusema, inawezekana ukawa unaongea jambo sahihi, lakini ukashindwa kuenda straight kwa sababu hauna confidence. Na nimesema hivi kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi, na uchaguzi huo nyinyi mtapiga kura na mtapigiwa kura. Haya, kwa maana hiyo, ukishindwa kuwa na confidence yako wewe, sio ya kutengenezwa, ni yako. Na confidence inatokana pindipo utakapoongea jambo sahihi. Wewe unataka kuwa kiongozi, una nia ya kuwa kiongozi ili uweze kutengeneza mabarabara ili wanafunzi wapate kufika shuleni kwa wakati. Wewe hiyo nia yako ndio itakuwa confidence yako, na ndiyo itakapokunyooshea njia yako na kuwaonyesha wengine kuwa hili jambo ni sahihi na mimi naliweza. Liacheni. Hakuna mtu anayeogopa kusema jambo la ukweli. Kama umeiba, utaogopa kujitetea, na kama haujaiba utapambana kujitetea ili upate haki yako. Asante.
Asante sana makamu. Jamani, makamu anatosha hatoshi? Anatosha na chenji inabaki. Muda sio rafiki. Ningependa kukaribisha swali moja kwa mabinti. Binti mwenye swali, kuna mkono kule.